Kama nilivyowaambia. Fomu nimesharudisha, kwa hiyo kila kitu mimi na uhakika yani. Alafu najua nikishakuwa mbunge mimi nishakuwa ni waziri. Kwa hiyo acha kwanza nianze kuwagaia plot. Nikishakuwa waziri na jenga na wajengea wote sawa. Ile plot ya kule juu. Utachukua wewe.
Yote ile.
Cheupe dawa ile kubwa. Unaelewa? Nitaijenga vizuri hapa. Dada Black Beauty roho yangu. Huyu muda wote mimi kitambaa cheupe niko na huyu. Nitachukua ile plot ya chini ile. Beach plot. Nitakuwa nikitoka bungeni. Nani mwingine? Ah, wewe. Wewe. Cheupe dawa. Utachukua ile kule ya juu ile. Pale chini nitajenga nyumba alafu na juu nitaongeza ghorofa. Kwa kuwa wewe sio mbongo. Nigeria beauty. Wewe utachukua ile ploti ya ambayo nimejenga shule pale. Kwa utakaa hapa nitasimamia ile shule, sawa? Kwa hiyo mtaendelea kula bata hivyo hivyo.
Sema kwa kishindo. Kweli?
Eh.
Vipi bosi?
Vipi?
Salama kabisa.
Salama.
Nakuona bwana.
Aha.
Bwana bosi.
Aha.
Kuna jambo hapa nilikuwa nataka nikueleze. Jambo hili?
Sema.
Kabisa.
Zungumza, zungumza.
Hapana tatizo, hapana tatizo.
Zungumza. Be free.
Sio kaanguka bwana.
Ah ah.
Sasa bwana, nilikuwa nataka kueleza kitu hichi. Umekatwa ndugu yangu.
Sijaelewa nini?
Wajumbe wamekukata. Umekatwa kichwa. Mambo yameshaharibika.
Amekatwaje wewe?
Unamaanisha kwenye kura za maoni sijapita?
Hey. Yaani mambo yameharibika ndugu yangu, umekatwa. Hakuna kingine tena, ndio hicho. Good night. Wanachoka kuwafanyia chochote. Tatizo huyo ambaye utajengea si zahanati, sijui utajengea barabara, sijui utajengea nini, mara soko hapo utakuweka soko, lakini hamna chochote. Pesa zako kwa maliza samaki samaki, dagaa dagaa, matembele matembele huko sijui wapi wapaita. Ndugu yangu mambo yamekwisha.